Ni mugeni kairi andũ makutano mwega uka Meru gucera muri okuo no mwĩyũmĩrĩirie ona niĩ ndĩyũmĩrĩirie kairĩtu wa kairĩtu. Nimeshukuru sana watu wetu wa Meru. Nimefika hapa Meru siku mbili kwa mambo ya maendeleo. Nafasi ya kuongea. Mimi nikiwa hapa niko nyumbani na nimekuja wa Meru kumjulia na ndio tujue vile tunaendelea. Nilipata tangu zamani Mkikuyu, Mumeru na Muembu ni kitu kimoja, na ile siku tutakubali kugawanywa, mambo yetu imeisha. Na wale wanatupangia tunawaonea 18. Hiyo maneno tulijaribu wakati ya Moi ya kutugawanya tukakataa na tukaerevuka. Unakumbuka mwaka wa 1992 tulikubali tukagawanyika. Watu ya Kiambu na Murang'a na Nairobi wakaenda kwa Kenneth Matiba. Watu ya Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Meru, Embu, Tharaka Nithi tukaenda kwa Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki akapata 1.1 million. Matiba 1.5 million. Ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapata 1.9, akapitia katikati. Ilikuwa ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Lakini tangu tuerevuke mwaka wa 2002, watu ya mlima hatuwezi kubali kugawanyika. Na ndio hatujawahi toka nje ya serikali. Kutoka 2002 tukasema Mwai Kibaki. 2007 Mwai Kibaki. 2013 Uhuru Kenyatta. 2017 Uhuru Kenyatta. 2022 William Ruto na Rigathi Gachagua. Si mlichagua mimi na William Ruto? Si William Ruto president na mimi tulikuwa karatasi moja? Ile kura mlipiga pale, mliona William Ruto na Rigathi Gachagua. Mlikuwa mnapigia nani? Mlikuwa mnapigia nani? Mimi nauliza swali. Pale kwa karatasi ilikuwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Mkapiga. Kwa roho yenu kabisa, mlikuwa mnapigia nani? Sasa ndio tunasema watu wanajaribu kutuuzia uoga ati wanifukuze kwa kazi. Inawezekana? Si nyinyi ndio mliniandika kazi? Wenye kufuta mimi si ni nyinyi? Kuna makosa nimefanya watu ya Meru? Nimekosea watu ya Meru? Mimi namuomba rais na watu wako kuja hapa Meru. Kama niko na makosa unishitake kwa hii watu ya Meru. Mnataka akuje? Wangapi wanasema rais akuje kwenu? Kuja hapa rais, uongee na hii wa Meru. Wale vijana wamekuzunguka wanatuhangaisha na kututisha. Wakikuambia ati mnifukuze, ati hii wa Meru watasahau ati miaka 3 ni mingi. Mnaweza sahau? Hata yale mzungu alitufanyia tungali tunakumbuka. Yale Daniel Moi alitufanyia tungali tunakumbuka. Yale mazuri Mwai Kibaki alitufanyia tunakumbuka. Yale mazuri Uhuru Kenyatta alitufanyia tunakumbuka. Rais, yale mazuri utatufanyia tutakumbuka. Na ukitukosea hatuwezi sahau. Siko namna hiyo. Mimi naweza tenganishwa na rais? Silikuwa tikiti moja? Kuna mtu anaweza tenganisha? Unajua watu wengine wanako na shida na mimi. Walikuwa nafikiria ati huyu Deputy Rigathi Gachagua ni mtu ya kukatwa namna hii, namna hii, namna hii. Anaambiwa fanya hii, fanya hii. Mimi kuna mambo siwezi kubali. Kwanza mambo ya kufinyilia watu wetu. Bana, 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 siwezi. Mambo ya kahawa na sukuma, mambo ya majani chai, mambo ya miraa, mambo ya muguka na mambo ya watoto wetu wasifutwe kazi. Na mimi nasimama na hiyo, wanasema mimi ni mkabila. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi naomba rais na kila mtu kwa serikali yetu. Tumefanya kazi miaka 2. Ile ahadi tulipeana kwa hii wananchi bado. Tafadhali tufanyie hawa watu kazi. Wakati wa siasa uliisha. Siasa ikifika tutarudi kwa kiwanja. For now, kila mtu apatiwe nafasi afanye kazi ya. Hii wajumbe wenu mumewatuma wanifukuze?
Wamekuja kuuliza nyinyi? Wameuliza nyinyi? Simuambie kabla hawajafanya wakuje kwenu kwanza. Mumenituma kwa hawa? Niwaambie wakuje kwenu wasikize na ground inasema hatutaki siasa. Si ndio? Tunataka kufanyiwa nini? Wameru mnaweza kubali tuwachane? Mnakubali Waembu na Wameru na Wakikuyu tukosane? Na hii watu wanafikiria sisi ni wajinga. Sisi si wajinga. Sisi hatuwezi kukubali kupigana. Tunajua mnataka tupigane ndio tukose nguvu. Nguvu yetu kama mlima ni umoja wetu. Na sisi tangu zamani ni kitu kimoja. Na tutaendelea kukaa tukiwa kitu kimoja. Katibu watu waitu. No mwetekera tokayanio. Wangapi wanasema mlima ni moja, tusigawanyike, tusigawanyike, tusigawanyike? Mimi nimefurahi sana. Nimekuwa hapo Ngobo. Watu wameniambia bora usiguze nini? Wanasema bora usiguze. Bora usiguze. Hata nyinyi mnasema namna hiyo. Wangapi wanasema mlima isiguswe? Asante sana, niko na viongozi hapa wachache. Niko na kijana wa hapa Meru. Ataongea kutoka wapi? Haya, panda hapo juu. Iko kijana hapa anasema ako na maneno. Patia yeye microphone hapo.
Amero mugeni mwebega muoni betagwa George Kinyua gwetwo ni aja Nkubu nio twonanire na munini wa rais na ndamwira nani uni nkamwikia mwanka Meru nikenda tukiara ibukenete keri ibukenete mugere au kwi rwimbo Mau Mau bainaga, kwi rwimbo bainaga Kenyatta agakena muno. Kenyatta akira Riggy G aingi oke hakuna otira andu tugutari wathie na nyuki turi okuo, wathie Karatina turi okuo, wathie Kirinyaga turi okuo, andu a Riggy G turi andu aingi gutire andu gutire tutire batu na twijite kwira deputy president nontu niwe gutetera antu ba Mount Kenya wona maendeleo. Ndienda kwira deputy president ukaigua kithigino muramba wakira nakula miraa na hapa ni nyumbani. Ukitaka kulala alale, akitaka kulala alale. Mnataka alale, mnataka alale, muonyesheni kwa mikono kama mnataka alale. Unaambiwa ulale, ulale, ulale. Asante sana. Mimi nataka kuongea na William Samoei Ruto, nimwambie hivi, ile kura tulileta kwa national government ndio watengeneze serikali ilikuwa 87%, na hiyo 87 tulimpea Gachagua, hatukupea Ruto. Tulimpatia sababu alikuwa na mtoto wetu ambaye ni Riggy G. So nataka kumwambia William Samoei Ruto hivi, yeye akigusa Gachagua ame.